Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, karibu katika taarifa zetu za kijamii, na kubwa hapa tutakwenda kutazama maisha halisi ya watu ambayo wameyapitia, zile changamoto ambazo wamezipata, lakini pia mwisho wa siku nini ambacho tunakwenda kujifunza kupitia maisha ya watu mbalimbali katika taarifa zetu hizi za kijamii. Hapa studio ninaye balozi wa mabaharia, atakwenda kutujuza mengi sana ya juu ya safari za hawa mabaharia ambapo wanapotoka katika nchi moja kwenda nyingine, hasa katika nchi ya South Africa. Nini ambacho wanakutana nacho kuanzia mwanzo wa safari mpaka kule wanapofikia. Basi karibu sana. Mimi naitwa Juma Idi Bangla, kwa hisani kubwa kabisa ya PMBet. Endelea kushinda magari, lakini kubwa zaidi kupitia Royal Sports, ambapo kila baada ya wiki 5 unaweza kushinda Toyota Harrier, Toyota IST ambayo inakwenda kwako wewe, kwa bingwa ambaye unapanga vizuri mikeka yako kupitia michezo hiyo ya sports betting. Basi haujachelewa, kama bado haujajisajili, jisajili hivi sasa kupitia pmbet.co.tz. Karibu sana, na hapa tunakwenda kuzungumza na mgeni wetu balozi wa mabaharia. Bwana, mambo vipi?
Poa ndugu yangu bwana.
Inakuwaje?
Kama kawaida.
Karibu sana katika studio za PMTV.
Asante sana.
Ndugu yangu balozi, hebu vijana wangependa kujua safari hizi huwa zinakuwaje kwaje? Yaani mtu anafikiria kusafiri, lakini wakati mwingine anajenga hofu, mwingine ana ujasiri wa kusema bwana, mimi bwana nitaenda South Africa, mimi nitaenda kutafuta maisha. Wewe wazo la kwanza lilivyokujia ulikuwa umejenga picha gani kwamba South Africa panaendeka?
Basi na mimi katika malengo yangu, kwa sababu kipindi hiko watu wengi wakawa wanasema South Africa maisha mazuri, na ile mijengo tukiangalia kwenye video, kwenye mapicha nini, tukiangalia mji jinsi ulivyo Johannesburg, Durban na Faza kweli kafanya vitu kama vile, na huku mtaani South Africa inasifika kweli. Nikasema mimi huku ndo kuna maisha kweli. Safari bwana ikaanza mwaka 2012 moja kwa moja mpaka Ruvuma. Ruvuma kweli mzee, kama kawaida nikagonga pale boda, natoka Tanzania mpakani hiyo mwa Tanzania na Msumbiji, natoka Tanzania naingia nchi nyingine. Unaenda kufanya nini bwana? Mimi naenda kufanya biashara ndogo ndogo. Kumbe mimi lengo yangu naenda zangu wapi? South Africa. Lakini huwezi kuambia kwamba mimi naenda South Africa. Serikali yako ya Tanzania, kwa sababu ukiambia hivyo wanasema South Africa uruhusiwi na passport ndogo, natakiwa passport kubwa. Kwa hiyo kweli nikafanikiwa pale kupita kweli papatu papatu, nikapita mikoa ile ya Msumbiji ile Pemba, Kilimani, Mocímboa, basi moja kwa moja mpaka nikafika zangu Maputo. Na katika ile safari ya kutoka zako hapo Ruvuma kuitafuta hiyo Maputo, mji mkuu wa Msumbiji ambao ndio umepakana na huo mkoa wa Msumbiji ambao ndio mji mkuu wa Msumbiji, ambao Maputo ndio umepakana na nchi ya, upo karibu na nchi ya South Africa. Yani ukitoka hapo Maputo hapo, yani hapo hautumii muda mrefu sana, yani hautumii, safari yako inakuwa ndio nyepesi kuingia South Africa. Umeona bwana, yani kwa hiyo sasa kuitafuta hiyo Maputo sasa kutoka hapa Ruvuma mpaka kufika hapo Maputo baba, safari yake sio mchezo. Hiyo safari kiumeni, na watu wote waliosafiri kupitia njia ya Msumbiji kwenda South Africa wenyewe wanajua mziki wake sio mziki wa kitoto, kwa sababu yani sawasawa yake umetoka zako kule juu kule ya Tanzania, wenyewe anaitwa wapi? Bukoba. Utoke zako Bukoba uitafute Ruvuma. Sasa hapo umepita mikoa mingapi hapa katikati na una shilingi ngapi wewe kutoka zako Bukoba uitafute Ruvuma? Wewe una shilingi ngapi wewe? Umeona bwana? Kwa hiyo kweli njiani kati napita naenda zangu Msumbi na Maputo, njiani nimekutana na wabongo kibao. Kuna wabongo wengine pale wameishiwa nauli katika mikoa katikati hapo Pemba, Kilimani, wanaamua bwana wao walime vibarua, uze mifuko ya lambo ile, kwa sababu lengo ni kwenda South Africa. Umeona bwana, kwa sababu mtu katoka huku na nauli ndogo. Kwa kweli wabongo wengi sana wamekwama katika mikoa ya Msumbiji ambao walikuwa wanajaribu kwenda South Africa kwa kutumia nauli ndogo na kwa njia za panya, kwa pasipoti ambayo sio halali kuingia South Africa, pasipoti ambayo ya muda. Umeona bwana? Kwa hiyo wapo pale wengine wanalima vibarua. Umeona bwana, kweli mimi kwa sababu mimi nilijipanga kidogo kinauli changu, nakwambia kama hivyo nilikuwa na 500,000 kwa mkoa, naenda mzee lori, nachukua lori hapa mzee, nimetoka hapa kidogo mzee, nimechukua basi, nimechukua bodaboda, pikipiki, baskeli, umeona bwana. Kwa hiyo kweli nikafanya Mradi safari ifike.
Mradi safari ifike.
Kweli mpaka nikafanikisha mzee, nikafika zangu Maputo. Sasa pale kufika Maputo pale, sasa pale Maputo kuna boda ambao hilo boda hilo ndo la halali la serikali hilo. Yani hapo unatakiwa wewe ndo uende na pasipoti kubwa ya kitabu.
Hiyo pasipoti kubwa ya kitabu ndo unatakiwa uvuke. Ukifika pale unawaonyesha serikali ya Msumbiji na serikali ya South Africa kwamba wanakupokea, na huku Msumbiji unatoka kuingia South Africa. Kwa sasa kule lazima una pasipoti kubwa ile ya kitabu. Umeona bwana, kama una pasipoti kubwa ya kitabu kule uruhusiwi kupita. Kwa hiyo na sisi au mimi nimeenda na pasipoti ya templare. Kwa hiyo pale kuna njia ambayo ya chaka kwa chaka, njia ya uchochoro, njia ambayo ya panya wenyewe kwa lugha nyingine unaweza kusema hiyo njia baba ipo katika msitu wa wanyama pori kama unavyoona hapa Tanzania, Serengeti, Manyara, Mikumi, huko kuna wanyama kama simba, tembo, chui, nyoka. Kwa hiyo njia ndio inatakiwa huko ukatize, na huko katika hiyo njia ya wanyama pori huko hakuna polisi, huko hakuna askari, hakuna mwanajeshi anaokaa huko, kwa sababu anajua hakuna binadamu wa kawaida ambaye anaweza akakatiza katika msitu huu wa wanyama pori na kwenda South Africa kwenda kutafuta maisha, kwa sababu huko kuna wanyama pori, kuna wanyama wakali. Kwa hiyo njia ndo tunatumia sisi mabaharia ambao tunaosafiri kwa njia za panya kukatiza huko, kwa sababu ukitaka kupita huko njia ya halali wewe pasipoti kubwa una, kwa hiyo wewe maana yake huko wewe huwezi kutoboa, kwa hiyo lazima upite huku huku. Kwa hiyo kweli mimi katika kufika hapo Mozambiki hapo Msumbiji, yani hapo karibu Msumbiji nilipofika hapo tulikuwa kama watu 20 hapo.
Mlikuwa watu wangapi hapo?
Yani wa Tanzania na ndugu yangu mmoja anaitwa Chile, huyo mtoto wa Manzese, nimekutana naye hapo Msumbiji hapo Maputo. Sio sijatoka naye huku. Huku mimi nimetoka kivyangu, huku nimekutana naye katika safari kati inaendelea. Lakini hapo Msumbiji hapo Maputo hapo nimekutana na wasafiri wengine hapo wa Somali, wa Ethiopia, nikakutana nao hapo wa Mozambiki wenyewe, tukakusanyika kweli tukawa kama watu 20. Kweli wale wa Mozambiki zile njia kidogo wanazijua jua kweli katika kupita pita.
Kwa hiyo ndio wanakuongozeni.
Lakini yani hao wa Mozambiki wenyewe ambao wanazijua, yani hao watu hao, kuna watu kazi yao hao ni kama madalali, yani tuseme kama mtukati. Yani hao kazi yao ukifika pale mnawachangia kidogo hela, wanakupelekeni mpaka sehemu, alafu sehemu wanakuelekezeni, bwana nyosheni hapa, piteni huku, mtaona vinjia vya mguu ambavyo ni sehemu ya, yani sehemu walipita watu, yani inajulikana sehemu polini katika hilo pori.
Ndani ya hilo hilo poli.
Kwa hiyo mnafuata huko. Umeona bwana?
Baada ya kuingia katika ile poli sasa ilikuwaje?
Baada ya kuingia katika ile pori kweli tumetembea na yule mpori baba, kulitembea kwake unatembea kwa muda wa masaa 17 18, ukifanya masiala mpaka masaa 20. Huo msitu huo unaitwa msitu ambao huo msitu unaitwa msitu kwa jina lingine unajulikana kwa jina la Katembe Katembee. Yani Katembe Katembee maana yake hapo unatembea baba mpaka viatu vyako hivyo unaviona vizito.
Katembe katembee.
Ndala unavua, buti unavua, unaweza ukatupa ukasema bwana nitembee peku. Na hapo ukitembea baba ukisema wewe sijui umechoka, umesema bwana sijui mimi bwana mimi nipumzike, hapo wenzako wanakuacha kwa sababu hapo kila mtu tena anabadilika roho, kwa sababu huo msitu baba mtu kalipotoka mbali anapokwenda mbali.
Anapokwenda mbali.
Kwa hiyo huko tena hakuna baba, hakuna mjomba, hakuna nani na hakuna kujuana.
Kabisa.
Yani hapo inabidi ukaze. Hiyo ndio maana unaambiwa njia ya kiumeni. Aloenda South Africa, alopitia Msumbiji Katembe Katembee, hao ndio walienda South Africa, ndio wameenda kiumeni, wameenda kijeshi. So kwamba leo wanaopita njia hizi zingine hizi za mabasi mpaka South Africa. Kweli baba, katika kupita pita baba, siku hiyo tulijichanganya, tukawa tumetembea sisi usiku kwa sababu sisi tuna force tufike South Africa mapema. Umeona bwana, na kati utaratibu pale unajulikana, kuna baadhi ya watu kwa wanaojua utaratibu wa kwenda South Africa na kwa katika msitu ukatize katika masaa ya mchana, sio usiku. Sisi kwa tuna force kingi tupite hadi usiku. Ili mradi nini tukatize usiku tumalize mapema ili tufike South Africa mapema. Kweli katika kupita pita zetu nini papatu papatu, mara tukakutana na simba. Katika kukutana na simba mzee, kila mtu ile kakimbilia juu ya mti. Kukimbilia juu ya mti mwanangu, dakika za mwisho mwanangu Chile nini kakamatwa pale pale mwanangu katika simba, mwana nani ana simba.
Mwanao kachukua na simba.
Kachukuliwa na simba katafunwa. Mimi nipo juu ya mti nimeshikilia mti miguu ndengu ndengu hiyo.
Aise.
Na wale wengine wa Somali nini mavumba wamebahatika wamepanda juu ya mti mwanangu, tunamwangalia mwenzi kwa sababu hamna mtu wote anaweza kushika. Afu simba sio mmoja, simba wako wengi, wapo kama kikundi. Umeona? Lakini bahati mbaya, bahati nzuri, si wengine tumenusurika, bahati mbaya mwenzetu kakamatwa. Na mimi ndo ndugu yangu Mtanzania mwenzangu. Na mimi siwezi nikashuka nikasema mimi nimtetee Mtanzania mwenzangu peke yangu, wakati naona wenzangu wa Mozambiki wapo juu ya miti, wa Somali wapo juu ya miti. Mimi nikasema hapa mimi hata sishuki, ndio hivyo. Dakika ya mwisho kweli tumesikilizia, kwa sababu ilikuwa usiku mida kama saa 4 hivi tulikuwa tuna force. Kwa hiyo tumesikilizia mpaka asubuhi juu ya miti. Baada ya juu ya miti asubuhi kusikilizia nini, tukaona simba wameondoka, wamemtafuna na ndugu yangu. Kweli dakika ya mwisho kweli tukashuka chini ya miti. Kweli mzee, safari ikaendelea. Kadiri safari inaendelea moja kwa moja, njiani nikawa naendelea kukutana na mifupa ya binadamu, nakutana na fuvu ya binadamu. Sasa mimi nikawauliza ndugu zangu wa Mozambiki wale, bwana inakuwaje mifuvu na mifupa ya binadamu?
Wale ndugu zangu wa Mozambiki wananiambia bwana sikiliza, yani wewe una bahati mpaka ile hiyo wewe mwenyewe si umeona tukio lilitokea. Yani hao mabaharia walikuwa wanatoka zao hapa, wametoka zao Somalia, wengine wametoka zao Ethiopia, wengine wametoka zao Bongo, wengine wametoka Mozambiki kama sisi. Au sio bwana, uko wanapita njia hizi za panya kwenda South Africa kwenda kutafuta maisha. Wengine wamegongwa na nyoka, wengine wameliwa na simba, wengine wameng'atwa na chui.
See?
Ndio hao unaona mifupa yao mafuvu hayo. Nikasema kweli mwanangu safari so poa, kweli safari ngumu. Kumbe sometime nikaanza kujiuliza mimi mwenyewe kimoyo nikajiongelesha, nikasema kumbe muda mwingine unaweza ukasema kwamba ndugu yangu yupo South Africa, huu mwaka wa 7 huu mwaka wa 10 hajapiga simu wala nini, hatumi msaada huku Bongo, au sio bwana, hana mawasiliano, anakula maisha South Africa. Kumbe ndugu yangu huyo kashakufa, au ndugu yako kashakufa muda mrefu katika msitu wa Simba, msitu wa wanyamapori, wa msitu ambao unaitwa Katembe Katembee, msitu ambao kashagongwa na nyoka mwenzako, pengine kitambo.
Katembe Katembee. Kwa hiyo unajua ameshafika South Africa, kumbe kaishia katika msitu wa katika pori la Katembe Katembee.
Katembe Katembee, umeona bwana.
Okay. Baada hapo mlichomoka chomoka vipi sasa?
Baada hapo moja kwa moja baada hapo moja kwa moja kweli tukaomba Mungu tena, kwa sababu ilishakucha tena asubuhi, na utaratibu katika kupita katika msitu wa wanyamapori wowote inabidi utembee mchana, kwa sababu mchana wanyamapori wowote hawaoni vizuri. Wanyama wote chui, paka, mbwa anavyoona mchana tofauti na anavyoona usiku. Usiku anaona zaidi.
Okay.
Hiyo kisaikolojia na kitaalamu wa wanyama. Umeona bwana. Kwa hiyo ule usiku unatakiwa wewe ukatize usiku, ukatize mchana sio usiku. Umeona bwana, kweli moja kwa moja sisi ile, kwa sababu asubuhi vile tulivyokukucha na ule mwenetu kashaliwa na simba pale, kwa hiyo ndugu yangu ile Chile mtoto wa Manzese, kweli moja kwa moja safari ikaendelea. Kaendelea moja kwa moja mpaka tukafika mpakani mwa South Africa na Msumbiji pale wameweka senyenge pale, senyenge mpaka wa South Africa wamepigwa fence ya senyenge mpaka wote, nchi nzima imepigwa fence ya senyenge.
Fence ya senyenge.
Umeona bwana.
Na hapo nasikia ndo sehemu ambayo pia kupita kwake ni shida.
Hapo imewekwa senyenge mbili. Senyenge ya kwanza ina umeme, senyenge ya pili haina umeme. Katikati kuna barabara ya gari. Umeona bwana? Kwa hiyo ile barabara ya gari ndio wanafanyia maaskari kama patrol kupita na ile barabara na gari zao zile za kipolisi zile, wanakatiza.
Ndio.
Kwa hiyo sisi pale senyenge nataka uvuke wewe usiku, usivuke mchana, kwa sababu mchana sometimes unaweza ukaonekana. Bora bwana, yani ukifika maeneo yale katika senyenge yale mnasikilizia kwanza senyenge kule, mnasikilizia kwanza mpaka liingie giza. Kwa hiyo likiingia giza, si mnaona gari labda linakuja linawasha taa patrol. Kwa hiyo nyinyi mnabonyea, mnasikilizia. Gari likipita lile fum katikati ya senyenge na senyenge. Kwa hiyo maana yake ukivuka senyenge ya kwanza ya umeme, katikati pale upo aupo South Africa aupo Msumbiji.
Hapo Msumbiji.
Ukivuka ya pili maana yake umeingia South Africa.
South Africa.
Umeona bwana? Kwa hiyo katika kupita pita pale, tulipofika pale mzee mpakani hapo boda, kweli mzee tumekaa tumesikilizia, kweli gari la kwanza likapita. Katika kupita gari la kwanza tukaona bwana wanangu, gari la askari hilo limepita bwana, migration yao, migration office yao. Kweli bwana, dakika za mwisho mwanangu gari imepita mzee, imetulia, hali ya hewa imetulia wanangu, tukaenda pale katika ile fence ya umeme ile ya kwanza. Ile fence ya umeme ya kwanza ile sisi tunaitumia kuibinjua. Kubinjua maana yake ile fence imekaa hivi na waya. Kwa hiyo pale wewe unatakiwa unaenda na mti mkavu. Usiende na mti mbichi, mti mbichi kwa sababu mti mbichi unashika umeme. Kwa hiyo mti mkavu ule pale unabinjua tap. Alafu unatafuta mtu mwingine unabinjua tap. Kwa hiyo ile senyenge kama inanyanyuka juu, alafu hapa chini hapa kuna kwa na nafasi ile. So unajua, kwa hiyo unapita kwa kucrawl kama mjeshi. Umeona bwana, una crawl na upande wa pili. Kwa sababu ukiugusa unapigwa shoti. Umeona bwana, ile ya pili haina umeme.
I see.
Kwa hiyo ile ya pili unaweza ukaipanda. Ukaipanda ukaibijuka.
Na maelekezo yote mnakuwa mnapewa na nani?
Na maelekezo tunapewa hiyo maelekezo tunapata huku tunapotoka safarini, kwa sababu safarini mnapotembea mpaka unafika hiyo Maputo hiyo, unakutana mabaharia walokwenda wamerudi, wengine maisha Mozambiki washalizika, au sio vipi bwana, unakutana na Bongo, unakutana na Mozambiki wenyewe ambao washaendaga kwa njia ya panya, sasa hivi tena waendi tena kwa njia ya panya kwa sababu washajipata.
Bwana, hii na umeme hii au
Umeona bwana, wamerudi
Kwa ndio wanakwambia bwana, pale kuna senyenge za aina tatu, hii na umeme, hii hapa haina.
Hii haina. Kwa hiyo katika safari unavyosafiri lazima kwamba wewe lazima udili na safari. Kwa hiyo wewe stori zako zinakuwa za safari, unaulizia habari za safari.
Ndio.
Kwa hiyo utaweza utajua hata utaratibu wa safari. Usafari unayokwenda inatakiwa vipi? Umeona bwana, utaratibu gani unahitajika.
Kwa hiyo uwezo wewe ukasema unataka safari ya South Africa afu ukauliza habari za mpira.
Unaenda tu unajiendea ovyo.
Umeona bwana? Kwa hiyo yani wewe dili zako habari za South Africa.
Za South Africa.
Kwa hiyo utajua habari nyingi za South Africa wakati unasafiri unakwenda South Africa kwa kupitia njia ya Mozambiki, na utajua habari nyingi za South Africa wakati unapokwenda South Africa kama unapitia njia ya Zimbabwe. Kwa hiyo inategemea wewe unapitia njia gani, basi utajua habari nyingi kutokana na hiyo njia unayopitia wewe.
Okay.
Umeona bwana?
Okay. Kwa hapo mlikuwa mnajaribu kupita sasa katika zile senyenge. Ulifanikiwa?
Hiyo katika njia pale ni fresh tumefanikiwa kwa sababu tumepita usiku, tumechezesha magari ya maaskari.
Okay.
Kweli dakika ya mwisho pale katika kupita pale tumekutana na vichaka mzee, kila mtu sasa pale tumeachana, kila mtu kapaga kivyake, unajua tumeshaingia maisha ya South Africa. Kwa hiyo pale kuna wengine pale tumeachana, wengine wameelekea vijiji vya mwanzo mwanzo vinaitwa Manguzi, hivyo vijiji changu vya kwanza hivyo South Africa hiyo Manguzi. Kuna vijiji vingine vinaitwa Mpangeni. Umeona bwana, hivi vijiji vya mwanzo mwanzo hivyo, hiyo Manguzi hiyo lazima ufike hiyo. Umeona bwana, kweli dakika ya mwisho mimi nikaona hapa mimi siwezi kukaa Manguzi, mimi moja kwa moja mpango wangu mimi niende zangu Debeni, kwa sababu huyo ndugu yangu huyo ninavyokuambia huyo, au sio vipi bwana, yani yeye mtu wa Debeni ambao mimi alinipa motivation wa kwenda South Africa. Umeona bwana, kweli moja kwa moja mimi mpaka zangu Debeni hiyo.